E bwana, ni vita nzito ambayo inaendelea baina ya hawa watu wawili ambao of course wamekuwa ni mafahari tunaweza kusema, na kama tunavyojua kwenye baadhi ya methali pia ambazo zimekuwa zikisema sometimes kwamba mafahari wawili bwana hawawezi kukaa nyumba moja. So hii ni kitu ambayo ni reality kabisa, kwa sababu kilichotokea kimewahusisha mafahari wawili ambao of course wamekuwepo na followers wengi sana, lakini pia wamekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakiadmire kitu kile wanachokifanya, wamekuwa wakiwafuatilia kwa ukubwa zaidi na kuendelea kuwafanya pia kuwa kama ni role model wao. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya wanakuwa nao wanaweza kukipretend, na mwisho wa siku inazidi kuwaongezea cloud ya watu, lakini pia kuwatengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba maokoto basi yanakuwa yanazidi kujump in katika mifuko yao kwa namna moja nyingine. So hawa bwana ni macelebrity kutoka nchi mbili tofauti, nikianza Tanzania hapa nyumbani ambako huku kuna celebrity mmoja ambaye anafanya vizuri sana katika engo ya music na anaendelea kuiwakilisha nchi pia katika level za kimataifa kwa namna moja nyingine. Lakini pia nchini Kenya yupo mwanadada ambaye of course ameendelea kufanya vizuri katika mziki wake, lakini pia katika fashion industry pia, ambaye huyu anaitwa Tanasha Donna. So hawa wawili bwana wamekuwa wako katika quarrels kwa kipindi cha muda mrefu, japokuwa wako katika mahusiano fulani hivi ya karibu, kutokana na kwamba wote wamekuwa na relationship ambayo hii imekuwa ikijoin up na mtu mmoja ambaye anaitwa Diamond Platnumz, kwa sababu wote wameshawahi kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, na mwingine pia ni mzazi mwenzie. So imekuwa ni kitu easy sana kuweza kujikuta kwamba wana link up in some circumstance kwa mara moja moja na kujikuta kwamba wanaendelea kufanya vitu vyao katika namna ambayo imekuwa ni bora sometimes. So kuna hili jambo ambalo limeweza kuhappen siku mbili zilizopita ambalo of course limeonekana kwamba ndio chanzo zaidi ya hichi ambacho kimeweza kuhappen hapa, na hii ni baada tu ya kwamba Tanasha Donna bwana aliweza kuonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni chachu zaidi ya kuweza kumpa maneno Zari the Boss Lady kwamba Zuchu bwana ndiye mtu ambaye amekuwa akijilegeza kwa mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib. So kipindi ambacho Zuchu ameshuka kipande cha South Africa pale akashindwa kuweza kupewa mapokezi makubwa zaidi kama ilivyotarajiwa kwake kutoka kwa Zari the Boss Lady. Ile kitu iliweza kumuuma sana, na Zuchu hakujua kwamba ni reason ambayo imesababisha ni nini mpaka Zari the Boss Lady kujikuta hajaweza kumpa support ile kama ambavyo alikuwa amezoea back in the days ambazo zimepita. So kumbe reason yake bwana ni Tanasha Donna ambaye of course amekuwa akihitaji muda mwingi sana kuhitaji kuja kuolewa na Diamond Platnumz, kwamba arudishe majeshi yake kwa Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba basi Zuchu anamwacha Diamond Platnumz. Lakini huo ndipo ambapo mzizi wa ugomvi au fitna ndio ulipoanzia, while Zuchu naye anahitajika kuweza kushindilia pia nguvu zake kubwa sana kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz ndiye anakuwa mpenzi wake wa mwisho na ambaye ataweza kumuoa, lakini pia ndiye ambaye ataweza kumpatia watoto, familia na vitu kama hivyo. So quarrels ndipo ambapo iliweza kuanzia hapo. So baada ya Zuchu kuweza kurudi hapa Tanzania, akaweza kugundua kwamba kuna jambo hili ambalo limekuwa likiendelea, kwamba Tanasha Donna amehusika vilivyo kabisa kwa kuweza kumpa maneno mazito zaidi Tanasha na kuweza kumpanikisha na kumpa ile pressure kwamba Zuchu ana mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye huyu ni mpenzi wake wa Zari the Boss Lady. So hii kitu imekuwa ikimfanya pia Zuchu kuweza kuona kwamba hii ni kwa nini imeweza kutokea na kwa nini Tanasha Donna anaendelea kufanya vitu kama hivi. So baada ya siku ya jana bwana Tanasha Donna kuweza kuripoti hapa nchini Tanzania kwa lengo la kuja kufanya baadhi ya business zake, lakini pia na partnership na watu tofauti tofauti. So alipanga kuweza kushuka Madale ambako huko ndiko ambako anaweza kukaa Zuchu, na mwisho siku kilichotokea nyumbani kwa Zuchu basi imekuwa ni aibu tupu kwa Tanasha Donna, kwa sababu alichoweza kufanyiwa bwana imekuwa ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii baada tu ya Tanasha Donna kuweza kufika nyumbani kwa Zuchu pale na kujikuta kwamba mapokezi aliyopewa bwana na Zuchu ni kama yale yale ambayo Zuchu aliweza kupewa na Zari the Boss Lady, kwamba kilichobadilika tu ni location, kwamba kule ni South Africa na hapa ni Tanzania. So kilichotokea ni kwamba Zuchu hajaonyesha interest yoyote ile ya kuonyesha kwamba anamkubali Tanasha Donna, lakini pia hata mapokezi yake yamekuwa ni madogo sana sana sana, kitu ambacho of course kimeweza kuzua mjadala kwa watu wengi.
Sana na kuweza kuona kumbe kwamba Zuchu bwana ni kama analipiza kile kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kuishia hapo tu na kuweza kumpa maneno mazito zaidi ambayo haya yameweza kumuumiza sana Tanashadona na kuweza kumwattack kwa asilimia kubwa sana kwamba yeye bwana, kwa nini awe mbea, awe mwanamke ambaye anasambaza maneno ambayo of course si mazuri kwa lengo la kuharibu mahusiano, kwamba yeye ndiye anayetoka na mpenzi wake wa Zarithebosslady ambaye anaitwa Shakib, lakini pia vitu vingi sana vya kwamba yeye aweze kuachana na Diamond Platnumz. Kumbe Zuchu naye ana watu wake, ana mapuppets ambao wanafikisha ujumbe kwa namna moja nyingine. So imekuwa ni aibu tupu sana kwa Tanashadona kuweza kujikuta kwamba vitu vyake vinakuwa wazi na kuweza kuanikwa wazi wazi na kila mmoja kuweza kujua michezo ambayo anaifanya Tanashadona huku akiwa nchini Kenya, lakini pia sometimes akiwepo pale South Africa kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na Zarithebosslady ili kuweza kuharibu mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. So obviously hii kitu bwana ni mbaya sana kwa sababu Tanashadona naye hawezi akakubali kuweza kuaibishwa kizembe kama hivi. So tutegemee kuweza kuona kwamba mambo mengi sana yanaenda kuharibika kutokana na kwamba hawa ni watu ambao wako karibu sana, so kuna vitu vingi vya ndani kabisa ambavyo wanajuana. So obvious kitakachotokea ni kwamba kila mmoja ataenda kuweka wazi katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ndio sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kwao kuweza kufichua siri zao nyingi sana, na mwisho wa siku wanaoenjoy bwana ni maadui ambao hawa watapata mianya pia ya kuweza kupita na kuweza kupiga mishale katika engo zao wanazoweza kuwa wanazitaka, kwa sababu wote wako na maadui zao ambao hawa wamekuwa hawapendi zile gradual change ambazo zinaendelea kwao au zile movement wanazozifanya kila siku. So huenda ikatokea jambo zito sana baina yao, lakini pia na kuweza kuharibu pia destiny yao kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hili jambo of course kwa Diamond Platnumz hajaweza kulipokea katika namna ambayo imekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz bwana hayupo hapa nchini Tanzania, yupo zake Portugal kule, na alikuwepo kwenye kitu ambacho kinaitwa Afro Nation. So katika akiwepo kule kwenye performance ya Afro Nation na ikiwa inaendelea kule bwana, ameweza kupata details kuhusiana na wala marafiki naweza nikasema au wake wenza ambao walishaikuwa na relationship naye, kwamba ameingia kwenye mgogoro mkali sana ambao of course naye mwenyewe umeweza kumuudhi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaamini hawa ni watu wazima ambao wanaweza wakasolve vitu vyao bila kuvipeleka katika social media na kuweza kugombana kwa kiasi kikubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.